Before analysis, nipo na swali makini sana, na kabla hatujaingia kwenye deep analytical, naomba nikupachike hili swali kwa hard, walau uniambie ni lipi kusudi kubwa la Tina pamoja na mwenzake kutega kinasa sauti kanisani kitakachofichua mazito yenye ukweli juu ya tukio kubwa, I mean, kwenye tukio kubwa la ndoa kiasi ambacho kinaumiza sana. Sawa? Na mara baada ya ukweli huo kuweza kufichuka, Majuto amekuwa mjukuu kwa Semeni na Mr. Tan haipo tayari kuwa naye tena. Sasa kwa nini Tina amefanya hivyo? Naomba nipatie maoni yako kwenye comments hapo chini, lakini binafsi nipo na nadharia kama saba, yaani kuna mambo saba ambayo ndani yake nitakapokuwa na ya analyze huenda yakaapia kwenye next episode. But poleni sana kwa wale wote ambao mlikuwa mkibubujikwa na machozi baada ya kumwona Semeni kimemramba. I think ni mwanamke ambaye ameigiza katika tasnia kwa muda mrefu na hivi karibuni ameonekana ku rise up kulingana na kipaji chake kuweza kukua, na kwa sasa ameonekana ni best actress kwenye hii series ya Love Me Again, as ameonyesha uhalisia wa namna ya kipekee. Nimetazama namna ambavyo alikuwa akilia hapa kanisani, yani nimefeel like hili tukio ni kama limeshawahi kumtokea hivi, au sio bana? Yes, so poleni sana, lakini mnamuonaje? Yani tunatamani aonekane kwenye tuzo at least ili apate kile ambacho anastahili kukipata, au mnasemaje? So nijibie swali la kwanza, halafu pia unionyeshe feelings ulipoona tukio la Semeni akiweza kumwaga machozi. So tunapoanza analytical review, kwa wale wote ambao maybe ndio mara yao ya kwanza kuweza kuitazama hii series ya Love Me Again, kwa sababu nimeanzia ilipofikia, as nimeshatazama kuanzia episode ya kwanza mpaka 83. So tunapokuwa tuna focus next episode, lazima uwe na concepts. Yes, yani tunapo analyze, tunapoichambua, lazima na wewe unafahamu kwamba ninachokizungumza ni sahihi ama sio sahihi. Lakini isiwe tabu kwa wewe ambaye ndio mara ya kwanza unaifuatilia hii analysis hapa kwenye Kibox Media, wala usiwaze, ukinisikiliza hapa basi tunakoelekea hata ukianzia pale ambapo imeishia, it is better kwa sababu utaelewa vizuri sana. Before each and everything, take this. Karibu Kibox Media, I'm Timothy, mwandishi wa habari na mchambuzi wa masuala mbalimbali ikiwemo filamu. Make sure na like video hii kisha unafinya neno subscribe ili kupata updates kwa saa husika, then una turn on notification bell kupata info kwa kina na kwa muda mwafaka. After saying so, take a break, alafu nikupitishe kwenye hii concept moja ama mbili ndani yake, lakini zina mambo sita ama saba mazito ambayo huenda tukayafocus na tukayaona kwenye next episode. Kwanza unapaswa kunijibu swali, Tina amefanya haya yote kwa nini? Kabla sija kuchombeza uhondo wenye mambo saba ndani yake. Let's go. So concept kubwa tulionayo hapa ni nadharia saba ama concepts saba ambazo nipo nazo za kuweza kufocus next episode kulingana na tukio ambalo limetokea kwenye tukio ambalo limetokea kanisani kipindi ndoa inatarajiwa kufungwa. Cha kwanza, Tina amefanya tukio hili kwa makusudio gani? Binafsi nikathink kwamba huenda kwa sababu Tina anampenda King na kizuizi cha King, amini Tina kumpata King kilikuwa ni Suzy, si ndio? Yes. Sasa kitendo cha Tina kuyafanya haya yote, lengo lake ni kumfikia King kwa sababu anajua kabisa King anampenda Sandra na Sandra lazima ataolewa na John kwa sababu ukweli upo wazi. Kwa hiyo nafasi ya King kwa sasa ni kujiuliza atampenda nani, Suzy au Tina, kwa sababu chaguo la John kwa sasa ni Sandra na ukweli umekuwa wazi. John alishapandikizwa kwamba Sandra ni dada yake wa damu, lakini siri zimeshafichuka kwamba sio dada wa damu. Kwa hiyo ana haki ya kuweza kumwoa, lakini kwa ukweli sidhani kama kutoka kuna ndoa. Nisikilize, utanielewa hapo chini kuna concept inahusiana na hili jambo. Sasa tukija kwenye nadharia namba 2, je, Suzy atakubali Sandra aolewe na John? Hii ni ngumu sana. Lazima kuna visa na mikakati mibaya ambayo inaweza kuandaliwa kiasi ambacho kinaweza kutenganisha mahusiano mazuri au maelewano mazuri kati ya Sandra pamoja na John. Kwa nini? Relax. Twende kwenye point namba 3. King ataruhusu kweli John kumwoa Sandra? Yaani kwa namna ambavyo ameumizwa, alifikiria kwamba leo Suzy angeolewa na John halafu King yeye aweze kumalizana na Sandra. Lakini mwisho wa siku kipindi John anatoka na Sandra pale kanisani, King alifuata. Maana yake hayupo tayari kuona John anaondoka na Sandra. Lazima kutakuwa kuna visa vya ajabu na kuna ushirikiano ambao unaweza ukatokea kati ya Suzy pamoja na King katika kuhakikisha kwamba Sandra hawezi kufunga ndoa na John. Na kibaya zaidi, kuna mtu ambaye anaweza akazuia hii ndoa. Ni nani? Nisikilize hapo mbele tutamuona tu. Tukuje kwenye concept ya 4, Semeni na Mr. Khan ambaye ni mume wake watarudiana kweli kwa sababu wamesha yavuruga? Ehe, hii inaweza kuwa possible kwa sababu reaction ya Mr. Tan hahitaji kumuona Semeni tena kwenye maisha yake. Maana yake ambacho kimesalia kwa sasa ni kumpatia talaka aweze kuondoka, aweze kuishi maisha ya mbali na pale nyumbani. Je, ataondoka na Khan peke yake pasipo mtoto? Ehe, sijui kama mnaelewa. Nisogea hapa mbele kidogo, kuna kitu nitakueleza kwa kina zaidi. So possibility ya Khan kuweza kufukuzwa kazi kama mlinzi ni kubwa, na baada ya kufukuzwa kazi mzee Tano ataporomoka ukweli wote na kuandaa mchakato kwa kina wa kuweza kumuondoa Semeni pale nyumbani mazima na kuto kumruhusu Junior aishi pale. Sijui kama mnapata. Je, John ataondoka vipi na Sandra? Hey, I say, pazito sana. Tena kwenye concept ya 5. Suzy kama akijua Tina ndiyo chanzo cha yale yote ambayo yametokea kanisani, vita itakuwa nzito kwa namna gani? Kwa sababu mpaka sasa wanaamini kwamba Tina pamoja na Prince wameweza kuondoka na hawahusiki na haya matukio yaliyotokea humu ndani, ama tukio la kuvuja kwa sauti ambalo limetokea humu ndani, si ndio? Yes, na hakuna madhara ambayo yamesababishwa na wao kwa uwepo wao, isipokuwa imetokea tu kama information ambayo haijulikani ni nani aliyetengeneza. Kwa hiyo labda mama yake na Suzy watakapokuwa wameketi na Suzy na kujiuliza ni nani aliyekuwa nyuma ya haya mambo yote mpaka yanafichuka. Unaona eh? Na Tina amejificha kwenye kivuli cha mambo mengi kuto kuhusika, kwa sababu siri ambayo ameitoa sio ile ambayo inamhusu Suzy na kubeba mimba ya King kuitoa, even hata kama kuitoa, lakini I mean, Tina hafahamu, ila kuhusu mahusiano ya Semeni na mume wake Mr. Khan, hayo yote yanayo, lakini amevujisha just kipande kidogo ambacho kimezungumzwa na mama mzazi kabisa. Kwa hiyo uhusika wa kusema kuhisiwa ama kushukiwa kwamba Tina ndiye anayesababisha ni mdogo sana. Sio kama mnaelewa hapo. Yes. Sasa swali kubwa, Suzy kama atajua kwamba ni kweli Tina ndiye anayehusika, atamfanya kitu gani? Kwa sababu raundi ya kwanza imeonekana amemkosa kosa na raundi ya pili amekuja kuonekana yupo hai, na hapa bado kuna kitu ndani yake. Huyu Tina si aliuawa na Suzy? Sasa imekuwaje amekuwa hai? Ni nani aliyemsaidia? Huyu aliyemsaidia huenda na yeye anahusika katika hii game. Tunashindwa kuelewa. Maybe next episode inaweza kutueleza kwa kina, kwa sababu hatufahamu. Labda au tuseme Tina ni mzimu kwamba mzimu umekuja na kuanza kufanya mabalaa. It is possible, lakini sio mzimu. Huyu ni Tina exactly. Sasa itakuwaje? Nani alimuokoa na kumsaidia akapona, halafu amekuja kuanza kuleta mabalaa? Nipatamu hapo. Tuje kwenye concept ya 7. Mr. Tan atakubali vipi John amoe Sandra ingawa si mwanae na hampendi vilivyo? Sijui kama mnaelewa, kwa sababu alishadanganywa, aliaminishwa kwamba ni mwanae, lakini mwisho wa siku kumbe sio mtoto wake. Kwa hiyo yale mapenzi ya dhati kwa mtoto hayatakuwepo kabisa.
Patamu hapo. Sasa kama mzee atafukuzwa kama mlinzi aondoke, mtoto atabaki vipi ili aweze kumuoa Sandra? Labda Sandra na John waweze kutoroka. Hii ni possibility ambayo tunaiweka pending, inaweza kuwa possible kwamba ili tuwe salama lazima tufanyeje? Tukimbie, au sio bana? Yes. Na katika concept ya mwisho ambayo ni ya saba, Mr. Khan ambaye ni mlinzi uweza kuendelea kuwa hapo, amini ni mdogo na atafukuzwa, na mara baada ya kufukuzwa atafukuzwa yeye. Kama mke labda ataomba msamaha akabaki, manake hata mume atakapofukuzwa atahitaji kuwa na mke wake. Kwa hiyo ni ngumu sana, yani hapo kuna changamoto, yani kuna mvutano mkali sana. Na kama mama ataomba ruksa ya kubaki, I mean, basi John hatafukuzwa kwa sababu atamtetea kupitia mama, na kama atafukuzwa basi yawezekana ile concept ya kwamba Sandra na John wanaweza kutoroka, it is possible. Kwa hiyo tunapaswa tusijipatie asilimia kubwa kwamba labda Sandra na John wanaweza kufunga ndoa, otherwise watapendana wakiwa wameshatoroshana na kuishi mbali na maeneo ya nyumbani. Sasa mchaka mchaka chinja alimselema Adija. Ishu inakuja pale ambapo Suzy kwa sasa hawezi kujitetea kwa namna yoyote kwa sababu Tina yupo hai na lengo la Tina ni kumpata King na Suzy aweze kupoteza kila kitu. Sasa ukweli kuja kuonekana kwamba Suzy alikuwa na mimba ya King na John akajua. Patamu hapo, hakuna ndoa by the way. So tutegemee mgogoro unaokuja ni mgogoro kati ya Suzy pamoja na Tina katika kumpata King, kwa sababu Suzy akija kutafakari na anyway, bora nianguke huku, na inafika wakati anajitetea moyoni, anaumia kwamba hivi kwa nini nilitoa ile mimba? Manake angebaki na mimba ya I mean King saizi angekuwa ni mtu mwingine. So utakuja kumwambia nini King kama huna mimba nilitoka? Na of course itakuwa impossible kwa sababu King anampenda sana Sandra. Yaani kuna vita ambayo naiona hapa mbele, hakuna mtu ambaye anapaswa kukusimulia hivi hivi mpaka uitazame next episode. By the way, kuna mengi sana ya kujifunza hasa kwenye maisha ya mahusiano na udanganyifu ndani ya ndoa. You know? Yes. Semena amekuwa akimdanganya sana na amekuwa katili sana kwa mume wake na kumficha baadhi ya mambo, lakini siku za mwizi zimefika 40, mwisho wa siku amejua kweli. Patamu. Na baada ya kujua ukweli atafukuzwa au vipi, tutayaona huko mbele, lakini kwenye ndoa haya mambo yapo. Migogoro kama hii kwa watoto ipo, yani sio kwamba anachokifanya ni kwa ajili ya kulia tu, hamna. Kuna watu wanakuja siku ya ndoa imefika, machozi mdundiko, ndio akina Suzy haya, ya akina mama John ndio haya ba. Kwa hiyo tunapaswa tuteke hizo dots kuweza kujifunza zaidi. Lakini swali la msingi na la muhimu, Tina alisaidiwa na nani mpaka akawa mzima? Na huyu alikuja kumfungulia Prince ni nani? Kwa sababu Prince labda kama atakuwa alijitoa mwenyewe pale akaondoka. Nilikuwa na mashaka sana alipokuwa anaomba msaada kwa Mr. Khan aweze kumfungulia, nikasema inawezekana tayari ameshatafuta mwanya wa kuweza kuchoropoa uhai wake. By the way, sina mengi sana ya kuzungumza. Nafikiri mpaka hapo tutakuwa umeshapata brief explanation ama uchambuzi ambao unaweza kukusaidia kuifocus next episode na kuielewa series kwa ubora zaidi. Mimi ni sina mengi sana ya kuzungumza. Make sure una like video hii kisha unafinya neno subscribe ili kupata update kwa saa husika. Then una turn on notification bell kupata info kwa kina na kwa muda mwafaka. After saying so, see you until the next time, but you may comment by using English language. Kibox Media Family, they will respond it if possible. Ciao.